Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako.
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Jumapili hii ya leo ambayo ametupa neema ya kukutana pamoja nawe katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Ninamshukuru Mungu, leo ni siku ya 9 ya mfululizo wa maombi yetu ya kufunga na kuomba ya siku 21 ambayo tulianza rasmi tarehe 1. Namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye yamkini leo utaungana nasi kwa mara ya kwanza. Tunazo siku 12 mbele yetu. Usione aibu. Ninapenda tu nikukaribishe ukaungane nasi kwa siku hizo 12 ambazo utaweza kuungana pamoja nasi. Na maombi yetu haya ni maombi maalum ambayo tumedhamiria kutafuta uso wa Mungu, ya kwamba Bwana akatembee pamoja nasi katika mwaka huu 2019, kwamba Bwana akatuongoze, kwamba Mungu akatupake mafuta tukalitumikie kusudi lake ambalo amelikusudia dhidi yetu katika mwaka wa 2019. Tumekuwa tukiomboleza mbele za Mungu tukimwomba Bwana kwamba atusamehe kwa jinsi ambavyo hatukusimama kwa uaminifu kulitumikia kusudi lake katika mwaka huu 2018. Msikilizaji wangu, wewe ni shahidi. Unajua ni kwa namna gani hukusimama kwa uaminifu kumtumikia Mungu katika mwaka huu 2018. Na haitakuwa afya kwako kama utamaliza mwaka huu kabla hujapata neema ya kumwambia Bwana akusamehe. Tunataka Bwana akatupake mafuta yake mabichi na kututakasa kwa ajili ya kumtumikia yeye mwaka 2019, kama atatupa neema ya kumtumikia yeye. Kama hukuanza pamoja nasi, angalia namna gani unaweza kushiriki pamoja nasi kwa siku hizi 12 zilizobaki mbele yetu. Tunafunga kwa masaa 12 tu, kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mahali popote ulipo unaweza kuungana pamoja nasi. Na yamkini una maombi yako binafsi. Basi pamoja na maombi yako binafsi, leo kwenye siku yetu ya 9 tunataka twende tukafunge na kuomba, kumwambia Mungu atupe macho, masikio na ufahamu wa rohoni tunapoenda kumtumikia yeye katika mwaka wa 2019. Mungu atupe macho, masikio na ufahamu wa rohoni tunapoenda kumtumikia yeye katika mwaka wa 2019. Marko sura ya 8 mstari wa 22 mpaka wa 26, neno la Mungu linasema, wakafika na baadhi ya watu wakamleta mtu mmoja kipofu mmoja, wakamsihi Yesu amguse. Yesu akamshika mkono huyo kipofu akampeleka nje ya kijiji. Baada ya kuyatemea mate macho ya yule kipofu na kumwekea mikono, Yesu akamuuliza, unaona chochote? Yule kipofu akaangalia, akasema, ninaona watu wanaonekana kama miti inayotembea. Yesu akamwekea tena mikono machoni, kisha macho yake yakafunguka. Kisha macho yake yakafunguka, kuona kwake kukarejea, kuona kila kitu kwa udhahiri. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Kama ambavyo Bwana Yesu ulivyomponya kipofu huyu, ninajua Mungu wangu pia unatamani kutusaidia na sisi tukaweze kuponywa katika macho yetu ya rohoni. Tukaweze kuponywa Bwana katika macho yetu ya rohoni. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, basi ninaomba neema yako Bwana ikawe pamoja nasi leo tunapoenda kutafuta uso wako Mungu, ya kwamba Bwana ukaponye macho yetu ya rohoni, ukatupe macho, masikio na ufahamu wa rohoni, ili Mungu tunapoenda kukutumikia wewe katika mwaka wa 2019 ikafanyike kuwa mwaka wa baraka.
tukaweze kuponywa. Mungu wangu, ninaomba neema yako ikasimame nasi. Basi ninalitukuza jina lako Yesu, kwa sababu utaenda kuyatimiza mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, leo katika siku yetu ya 9 ya mfululizo wa maombi yetu ya siku 21, pamoja na maombi yako binafsi ulio nayo, Jumapili ya leo ningependa tukamwombe Mungu pamoja na ombi letu ambalo kwa kweli tumekuwa tuliache la kujazwa na Roho Mtakatifu, lakini ninakusihi pamoja na maombi yako mengine yote, ongezea ombi hili pia kwa ajili ya safari yetu ya maombi ya siku 21 kumalizia mwaka huu, kwamba tuombe Mungu Roho Mtakatifu atufumbue macho yetu ya rohoni, atupe ufahamu na masikio ya rohoni. Vitu hivi vitatu ni vitu muhimu sana tunapoenda kumtumikia Mungu mwaka 2019. Tunahitaji tuwe na ufahamu wa rohoni au akili za rohoni. Mungu anapotufunulia neno lake tuweze kutambua ana maana gani. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaomba Mungu akupe ufahamu wa rohoni. Wako watu Mungu anaweza akawa anazungumza nao kwa njia mbalimbali, lakini hawawezi kung'amua, hawana akili rohoni mwao. Sizungumzi hizi akili za kawaida za kibinadamu, ninazungumza akili za rohoni. Ninaamini baadaye utanielewa tu. Kwa hiyo ni muhimu tukamwomba Mungu akatupa akili za rohoni, akatupa ufahamu wa rohoni. Tunapojifunza maandiko matakatifu kila siku, Mungu anapozungumza nasi kupitia neno lake kila siku, basi tukaweze kutambua kwamba yeye anazungumza jambo gani. Wakati wa nyakati za Yesu Kristo na wanafunzi wake, ilibidi Bwana Yesu kuwafunulia akili zao, kuwafumbua akili zao wale wanafunzi ili waweze kuelewa hata na maandiko. Katika Marko sura 24, Luka sura 24 mstari wa 45, neno la Mungu linasema, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Mpendwa msikilizaji wangu, neno la Mungu ili tuweze kufahamu limedhamiria nini kwenye jambo fulani, lazima tuwe na ufahamu wa rohoni. Ndiyo maana wengine wamesumbuka, wanasoma maandiko lakini hawaelewi. Watu wengine wakaniambia wanasoma Biblia lakini hawaelewi, maana wanakuwa kama wanasoma gazeti tu. Ninataka nikusaidie wewe ambaye umekuwa ukipita kwenye shida kama hiyo. Umekuwa ukisoma neno la Mungu lakini ufahamu wako hauelewi. Leo tutaenda kuomba nawe, lakini pia omba nawe pia katika masaa ya 12 ya leo, omba kwamba Mungu akupe ufahamu wa rohoni. Hili ni jambo la rohoni, mpendwa msikilizaji wangu. Kupata ufahamu wa rohoni, kung'amua maandiko ni jambo la rohoni. Tunahitaji neema ya Mungu ili tukaweze kuelewa na maandiko. Mpendwa msikilizaji wangu, lakini si tu ufahamu, ninataka pia uombe pamoja nami kumwambia Mungu tunahitaji masikio ya rohoni, tuweze kumwelewa kila wakati Roho Mtakatifu aliyomo ndani yetu anapozungumza nasi. Nimekuwa nikisema mara kadhaa, ni aibu sana kuishi na mtu ndani yetu halafu hatumjui wala hatuwezi kufanya mazungumzo naye. Tunaye Roho Mtakatifu ndani yetu, lakini wengi wetu hatuna uzoefu wa kuzungumza na Roho Mtakatifu. Hatuna uzoefu wa ushirika na Roho Mtakatifu. Hatuna uzoefu wa kuzungumza na Roho Mtakatifu. Hatuna uzoefu. Na hili ni jambo ambalo nimekuwa nikisema, msikilizaji wangu. Kuzungumza na Mungu si jambo ambalo kama watu wengine huwa wanasema. Kuna watu ukisema Bwana amesema nami jambo fulani, wanaanza kukuweka katika makundi ya aina fulani fulani. Wanakuona kana kwamba wewe unajidai au vipi. Lakini ndugu yangu, kama una mzazi, ni haki yako kuzungumza na mzazi wako kila wakati mnapopata nafasi ya kuzungumza. Ni haki yako. Ndivyo ambavyo na sisi kama watoto wa Mungu, ni haki yetu kuzungumza na Mungu wetu kila wakati. Ni haki yetu kuwa na ushirika na Mungu wetu kila wakati. Ni haki yetu kuzungumza na Mungu katika mambo mbalimbali. Na ninaamini Nami ninataka uamini pamoja nami, mpendwa msikilizaji wangu, ya kwamba Mungu ana mambo mengi ambayo anatamani kutuambia. Mungu ana mambo mengi ambayo anatamani kutushauri. Ana mambo mengi ambayo anatamani kutuonyesha. Kama hatutakuwa na ufahamu wa rohoni, hatutakuwa na macho ya rohoni, hatutakuwa na masikio ya rohoni, kuna mambo mengi tutayamisi. Kuna mambo mengi tutayakosa. Tunafanya makosa mengi sana katika maisha kwa sababu ya kutokuwa na mawasiliano mazuri na huyu Roho wa Mungu aliyoko ndani yetu. Kuna makosa mengi sana tunayafanya kwa sababu tu tumeshindwa kuwa na mawasiliano mazuri na huyu Mungu. Tunahitaji macho ya rohoni, mpendwa msikilizaji wangu. Yako mengi ambayo Roho Mtakatifu anataka kutuonyesha kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu kila siku. Tuwapo na ufahamu wa rohoni na masikio ya rohoni na macho ya rohoni, ndipo Bwana aweza kusema nasi kwa njia mbalimbali. Anaweza akazungumza nasi kwa njia mbalimbali na ndipo tutakapomuelewa. Anaweza akazungumza nasi kwa njia ndoto, kwa njia maono, kwa njia njozi, kwa njia sauti ya kusikika, kwa njia neno lake, kwa njia malaika na kwa njia matukio na mambo kadha wa kadha. Inaweza ikachukua hatua ya muda kukua katika hatua hizo, lakini Mungu anatamani kuzungumza nasi katika namna nyingi ili tukaweze kumwelewa katika lile ambalo amekusudia. Waibrania sura ya kwanza mstari ule wa kwanza anasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliyefanya. Ikiwa maandiko anasema kwamba Mungu anasema nasi kwa njia ya mwana, basi ni udhihirisho ulio dhahiri ya kwamba Mungu anazungumza nasi kila leo kupitia mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Tena anazo njia nyingi ambazo anazitumia kuzungumza nasi. Kwa hiyo tusipokuwa na uzoefu, tusipokuwa na elimu hiyo, tutashindwa kupokea kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka kuzungumza nasi. Tutashindwa kupokea kitu. Katika nyakati za mtumishi wa Mungu Nabii Elisha, maandiko matakatifu yanasema katika Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa 15 mpaka wa 17, maandiko matakatifu yanasema, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Eliya pande zote. Mpendwa msikilizaji wangu, mtendakazi wa Elisha hakuweza kuona ulinzi wa kimbingu mpaka pale alipofumbuliwa macho yake. Ndugu, tuna uhiari wa kutaka macho ya rohoni. Tuna uhiari wa kutaka ufahamu wa rohoni. Tuna uhiari wa kutaka masikio ya rohoni. Kama utataka kuwa kiziwi wa rohoni, shauri yako. Kama utataka kuwa kipofu wa rohoni, shauri yako. Kama utataka kuwa zezeta wa rohoni, shauri yako. Lakini Mungu amekwisha kutoa namna ambavyo tunaweza tukapata hivi vitu na tukamtumikia Mungu kwa uaminifu kabisa. Ukisoma katika Biblia, maandiko matakatifu, kwenye maandiko Mungu anataka watu wote tunaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tuwe na macho na masikio ya rohoni na ufahamu wa rohoni. Inaweza kuwa msamiati kwa watu wengine, lakini ninapenda mpendwa msikilizaji wangu leo uweze kupokea ufunuo huu. Tamani mwaka 2019 Mungu akupe macho ya rohoni, ufahamu wa rohoni na masikio ya rohoni. Katika Marko sura 8 mstari wa 18, Yesu anawaambia watu, mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki. Anazungumza vitu vitatu hapa. Anavyosema hivi ana maana gani? Kwamba macho na masikio ya kimwili haya ambayo tunayo? Hapana, nina hakika kwamba anazungumza kwa habari ya vitu vya rohoni, kwa sababu anasema mna macho lakini mnayo macho ya mnyama, lakini macho ya rohoni hamna, ndio maana hamwezi kuona. Mna masikio ya kimwili lakini masikio ya rohoni hamna, ndio maana hamsikii. Mna ufahamu wa kimwili lakini hamna ufahamu wa rohoni, ndio maana hamuelewi. Ninazungumza vitu vya kimbingu, hamwezi kuelewa kwa sababu hamna macho ya rohoni, hamna masikio ya rohoni, hamna ufahamu wa rohoni. Mpendwa msikilizaji wangu, hili jambo si kwa watu ambao ni wapagani. Yesu anazungumza na kanisa, anazungumza na wewe mtoto wa Mungu. Ni muhimu sana ukawa na macho ya rohoni, masikio ya rohoni na ufahamu wa rohoni. Ninajua kwenye kanisa kwa watu ambao wanatembea kwa uaminifu wanaweza wakawa na level tofauti tofauti za macho, masikio na ufahamu wa rohoni. Kunaweza kukawa na level tofauti tofauti. Kunaweza kukawa na makundi tofauti tofauti ya jinsi ambavyo watu wamekirimiwa vitu hivi. Mungu anataka watoto wake wote tuwe na macho na masikio na ufahamu wa rohoni, tuweze kuona vitu vya rohoni vilivyo katika ufalme wa mbinguni na hata vilivyo katika ufalme wa giza, ili vile vya ufalme wa giza vinavyotokea tuweze kuvitambua na kuvishughulikia ipasavyo. Na hii inawezekana ikiwa tu tutajibidisha kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, lakini pia kutamani na kutaka tuwe na macho ya rohoni. Na kwa kuwa katika huduma hii nimekuwa nikisema jambo hili kila leo, tumedhamiria kumjua Mungu kwa kina, kimo, mapana na marefu, basi hatuwezi kuepuka kumtafuta Mungu atupe macho ya rohoni, na ni mapenzi yake kwamba atupe macho na masikio ya rohoni. Katika Waebrania sura ya 5 mstari wa 12 mpaka 14, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema, Waebrania sura ya 5 mstari wa 12 mpaka 14, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnatamani kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Kwa maana mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la uzima, hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni kwa watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Mpendwa msikilizaji wangu, mwandishi huyu anaibua jambo zito sana, kwamba moja ya dalili ya kanisa ambalo bado ni changa ni pale ambapo watu hawawezi kupambanua mema na mabaya. Sasa anasema lazima ifike mahali akili zetu zizoeshwe na zitumiwe kupambanua mema na mabaya. Kumbe yako mazoezi ya rohoni, mpendwa msikilizaji wangu, tunapaswa kuyafanya. Mungu akanena nasi kwa kutumia lugha tofauti. Anaweza kanena nasi kwa kutumia lugha tofauti tofauti. Kwa lazima tujipange, hata inapobidi tuwe na mazoezi ya rohoni, kuona na kusikia vitu vya rohoni, kama ilivyomlazimu mtumishi wa Mungu Samueli katika utoto wake, alivyokuwa akifanya mazoezi, alivyokuwa akisikia sauti ya Mungu, ilibidi afanye mazoezi. Mtume Paulo kwa kanisa la Waefeso katika sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 18 anasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Sasa Paulo anafunua siri nyingine sana ya ajabu mahali hapa. Analiombea kanisa zima liwe na macho ya rohoni. Sio watu wawili, sio mmoja, sio mchungaji, sio mtume na nabii, sio askofu peke yake, lakini anataka watu wote wakawe na macho ya rohoni. Anasema, anaonyesha kwamba hili ni suala la kuona, si hili suala la kuwa na roho, na macho ya rohoni ni la kanisa zima, sio suala la watu wachache, ni hitaji la kundi zima. Ili Roho Mtakatifu anaposema nawe, anapokuonyesha kitu kwa ajili ya kanisa, basi uweze kuona na kusikia, ili uliambie kanisa liweze kujengwa. Hakupi ujifaidishe wewe peke yako, bali ni kwa ajili ya mwili wa Kristo. Kuona na kusikia vitu vya rohoni ni kitu cha muhimu, mpendwa msikilizaji wangu. Inaweza kabisa ikatofautiana level tofauti tofauti kama nilivyosema, kutoka mtu mmoja mpaka mwingine, lakini hiki ni kitu ambacho kinaweza kuwa kinakuwa siku kwa siku, kwa kadiri ambavyo unajitoa, kwa kadiri ambavyo unavyojidhabihu, kwa kadiri ambavyo unavyohitaji, na kwa kadiri unavyojitoa kumtumikia Mungu na kuwa na mahusiano mazuri na Mungu wetu. Sikia mpendwa msikilizaji wangu, tunapambana vita hivi vya rohoni. Na maandiko yanasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kama vita vyetu ni vya rohoni, hatuwezi kwenda kupigana kama hatuna macho ya rohoni na masikio ya rohoni. Tutaferi hakika, tutaferi na kuambia, maana hatutaona adui amejificha wapi, au adui akiwa anakuja hatutasikia hatua zake zinavyotembea katika kundi. Lazima tuwe na macho na masikio ya rohoni. Mpendwa msikilizaji wangu, nikuombe mpendwa wangu, kwenye kundi lenu la maombi, hakikisheni mnamwambia Bwana ayafungue macho yenu ya rohoni, aondoe uzito kwenye masikio yenu, ili masikio yenu ya rohoni yakaweze kusikia. Ili tupigane vita hivi vya rohoni, lazima tuwe na macho na masikio ya rohoni.
Tuone na kusikia viumbe vya ulimwengu wa roho, aidha katika ufalme wa giza au katika ufalme wa nuruni. Ndiyo lazima tuone na tupambane. Katika Ufunuo sura 3 mstari wa 17 mpaka 18, Mungu anasema, Yesu Kristo anasema mwenyewe, nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au umoto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha sana, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu. Ndiyo, wako vipofu wengi makanisani, mpendwa msikilizaji wangu. Wako vipofu wa rohoni wengi, wako na tunawaona kwa macho ya damu na nyama. Wewe mwana maombi, usikubali kuwa kipofu hata siku moja. Usikubali wewe mtumishi wa Mungu kuwa kipofu wa rohoni. Nasi tupo tutaomba kwa ajili yako. Kama utataka Mungu aondoe utando kwenye macho na masikio yako ya rohoni na akakupa ufahamu. Katika mstari wa 18 anasema, nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho yako kujipaka macho yako upate kuona. Kumbe iko dawa kutoka kwa Yesu. Yesu amekwisha kuachilia upako juu ya kanisa, tuwe na macho ya rohoni kwa wote ambao wanahitaji. Ndiyo, Mungu yuko tayari kuachilia jambo hili. Yuko tayari kutupa sote macho ya rohoni kama kanisa. Yuko tayari, kama unataka, Mungu yuko tayari kukupa na kuambia katika jina la Yesu, taka dawa ya macho ya rohoni, ujipake, uanze kuona vitu vya rohoni. Mimi sijui utaachilia kwa kipimo gani, sijui Mungu ataachilia kwa kipimo gani, sijui una shauku ya kuona kwa kipimo gani, au kusikia kwa kipimo gani, au kufahamu kwa kipimo gani. Mungu wangu akusaidie. Aidha kama ni maono au kwa ndoto au kwa namna yoyote ile, ili uweze kuona vitu katika ulimwengu wa roho kwa ajili yako na kwa ajili ya kanisa. Ni muhimu kupata macho ya rohoni, kuwa na ufahamu wa rohoni na masikio ya rohoni. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. 0758 44 3873, 0758 44 3873. Kama utakuwa na jambo, wasiliana nami kupitia namba hiyo, nipigie simu au niandikie ujumbe, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki.